Zaidi ya Wakenya milioni 1.5 wako kwenye hatari ya kuathiriwa na mafuriko wakati wa msimu wa mvua ya vuli mwezi Oktoba hadi Disemba. Kulingana na kituo cha kitaifa cha kukabiliana na mikasa, watu wengine 450,000 huenda wakalazimika kuhama makwao kutokana na maporomoko ya tope. Kituo hicho kimesema kimetambua na kuweka katika hali ya tahadhari kaunti 12 na maeneo yakiwemo kaskazini mashariki mwa Kenya, pwani, katikati ya nchi, Rift Valley na magharibi, huku halmashauri ya huduma za utabiri wa hali ya hewa ikitangaza kwamba asilimia 80 ya Kenya itapokea mvua kubwa kuliko ilivyo kawaida.
Wakenya wametahadharishwa kujiandaa kwa uwezekano wa mafuriko, maporomoko ya ardhi na kutatizwa kwa trafiki kutokana na mvua kubwa ya El Nino. Akiongea Nairobi wakati wa ufunguzi wa kikao cha 13 cha kitaifa kuhusu mtazamo wa hali ya anga, mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha kukabiliana na mikasa NDOC, Kanali mstaafu David Samoei alisema watu milioni wakaathiriwa na mafuriko, nusu milioni wakalazimika kuhama makwao.
Figure of 1.5 million who will be affected and 500,000 who are likely to be displaced. About 3 counties will be affected by landslides. That's Murang'a, Elgeyo Marakwet, and also Kiambu.
Wakazi wengine Wajir, Garissa, Tana River, eneo la Baringo, Narok, Kisumu na Busia huenda wakaathiriwa na mafuriko. Kituo hicho pia kinaonya kuhusu uwezekano wa kutatizwa kwa uchukuzi, usambazaji wa umeme, mitandao ya mawasiliano na uchukuzi wa reli kusini na kaskazini mwa nchi.
We have also planned for search and rescue. That is in areas where people will drown.
Kulingana na halmashauri ya huduma za utabiri wa hali ya hewa, utabiri wa sasa unabashiri kwamba mvua kubwa kupita kiasi itanyesha wakati wa msimu wa mvua ya vuli ya mwezi Oktoba, Novemba na Disemba, ambayo huenda ikawa ya El Nino.
The probability of having a strong El Nino are above 80%. Actually, some forecasting centers place it at 90% as very, very strong, and 99% that it will be there.
We have to leave the famous no stone unturned in the sense of giving advice on the implication of weather to these various sectors.
Joseph Wahungu, Darubini.